Ni katika uzinduzi wa sera ya mazingira ya Zanzibar ya mwaka 2013, uzinduzi ambao utazinduliwa rasmi na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman katika ukumbi huu wa hoteli ya Golden Tulip hapa uwanja wa ndege mjini Zanzibar. Sera ambayo itapitiwa na kampuni ya KAN kutoka Tanzania kwa mashirikiano ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Tupate maelezo mafupi ya uzinduzi huu na je, nini maadhimio ya uzinduzi huu wa sera hii?
Wakati tunakamilisha mapitio ya sera, na sisi kama CAN Tanzania tutakuwa tumefanikiwa kuweza kwanza kusaidia sehemu yetu ya nchi kwenye kufanya mapitio ya sera na kuhakikisha tunaweka yale ya duniani na Zanzibar yenyewe pia kwenye upande wa mazingira tunaweka kwenye ramani, lakini pia vile vile kuendeleza gurudumu hili la kupigana au kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Moja kwa moja tupate fursa ya kuweza kumsikiliza makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuelekea uzinduzi wa sera hii.
Napenda tena kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Climate Action Network Tanzania kwa msaada wa kitaalamu na kifedha kwa ajili ya kuwezesha mapitio ya sera hii. Ni mategemeo yangu kwa taasisi hii itaendelea kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais katika kutayarisha mpango wa utekelezaji wa sera hiyo, utekelezaji wake pamoja na kutayarisha mpango wa kujenga uelewa kwa umma juu ya sera hiyo, yaani public awareness, maeneo mengine ya mabadiliko na maeneo mengine ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima na taadhima, napenda kuchukua nafasi hii kutangaza rasmi kuwa mchakato wa mapitio ya sera ya mazingira ya Zanzibar ya mwaka 2013 umezinduliwa rasmi na kutakieni kazi njema na kila la heri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tupate fursa ya kuweza kumsikiliza mkurugenzi Six Bet wa taasisi hii ama kampuni hii ya KAN iliyopewa jukumu la kuweza kuipitia sera hii ya 2013 pamoja kwa mashirikiano ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ili aweze kutujuvya kile ambacho amekiazimia kupitia upitiaji wa sera hii. Lakini pia tupate fursa ya kuwasikiliza wengine mbalimbali ambao wamehudhuria katika uzinduzi wa sera hii.
Kwa hapa Zanzibar kwa kweli tunataka kushirikiana na serikali kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Namba moja, kwanza kuhakikisha sera zilizopo zinafanyiwa mapitio ili kuhakikisha tunaangalia maeneo mapya au sekta mpya ambazo zinaendelea zimeathirika na kuzipa nguvu na kuzitafutia mikakati ya kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tutakuwa tunaifanya. Lakini pia tutakuwa na upande mwingine wa pili ambao tutakuwa tunajaribu kuangalia na ngazi ya jamii, ni kwa kivipi wanaweza wakakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa tukizingatia mambo ambayo tutakuwa tumeyaweka ndani ya sera. Kama unavyoona, tumetengeneza kikosi kazi ambacho kinahusisha taasisi mbalimbali za serikali, taasisi zilizokuwa za serikali yani AZAC, na wataalamu mbalimbali vikiwemo wasomi kutoka vyuo, ili kwa pamoja tuweze kufanya tafiti na kuangalia ni nini kinatakiwa kiwemo kwenye sera. Na pia nikumbushie tu kwamba kutakuwepo pia na baada ya sera tutatengeneza mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ule wa mwaka 2014, na wenyewe tutaupitia kwa nguvu ya pamoja.
Mazingira, concept ambayo nadharia iliyokuwa haishikiki, huwezi kuikamata, lakini imebeba kila kitu kilichoko ardhini, kilichoko kwenye maji na kilichoko kwenye hewa. Kwa hivyo ukizungumzia mazingira kama vile unazungumzia dunia, na kama unazungumzia dunia manake ni kwamba kila mmoja katika nchi hii anawajibika au inamgusa. Sasa kwa sababu kila mmoja inamgusa, tulisema kwamba ni vizuri huu mchakato wake tukauzindua rasmi ili kila mmoja tuweze kumweka kwenye nafasi hiyo na aweze kushiriki kwa njia moja au nyingine mpaka pale tutakapopata sera ya mazingira ambayo itaakisi uhai wetu kwa ujumla wake.
Kwa sababu sasa hivi ofisi ya makamu wa kwanza rais, kama mnavyoona, mnavyojua, ana jukumu la kupitia sera za kimazingira, na ndiyo lengo kubwa la kuja hapa leo,
Kwa nini mkawaita hawa wadau wa mazingira ili kujadili hii sera mpya?
kwa
Kuna kitu gani labda mmekiona kinakwaza kuweko na kuendana na wakati wa sasa?
sababu mchakato ndo kwanza unaanza na leo ndo umezinduliwa rasmi, na tunataka safari hii sera yetu ya mazingira iwe shirikishi. Hatumwachi mtu yoyote nyuma, kila mtu atashiriki katika kuandaa na kutekeleza sera hii ikiwa tayari, na ndio maana tunataka kila mtu awe na jukumu la kutekeleza sera hii ya kimazingira. Ndio maana ukaona kuna taasisi za serikali na taasisi za kiraia na private sector. Tunataka each and everyone awe involved katika sera hii ya mazingira, mapitio ya sera ya mazingira.
Mtazamaji wa KHD Online TV, nini maoni yako mara baada ya urekebishwaji wa sheria hii ama sera hii ya kimazingira ambayo itakuja kuleta mapinduzi makubwa ya kuweza kuinusuru Zanzibar kutokubadilika katika hali yake ya kimazingira ya kila siku? Tuandikie maoni yako chini ya video hii, lakini pia nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Mwarabu Madi. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.